Tuendelee kushirikiana, tushikane pamoja mikono kwa upendo, tuendelee kupendana na tusaidiane, tuinuane pia kiimani. Ni hayo tu, Mungu awabariki. Kwa majina ni Washington Omega Jalango Junior, Youth Director.
Karibu sana Jacob.
Kwa imani. Madhabahu yaliyokalia madhabahuni na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kwa jumla, wamama, wazee, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi mimi niko na furaha kuu sana kwa siku ya leo. Ni siku ambayo tumeingojea tangu tukue kule Cockroach. Ni muda mrefu tumekuwa tukipanga hiyo maneno, lakini imetimia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hivyo ni furaha kuu siku ya leo tumerudi nyumbani, tuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tu ningependa kuwasalimu na ni hayo tu na mbarikiwe. Majina Nicholas Amena, mzee kijiji wa Ufunuo Assembly. Karibuni wote.
Pia kukaliwa na Bwana wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo wote. Mama ni wasalimu kwa ujumla. Jambo jambo. Jambo ya furaha. Wazee wote na wasalimu kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili ni siku ya furaha kubwa ambapo hatimaye mwana mpotevu ameweza kurudi nyumbani. Kwa hivyo ni furaha kubwa kwa ajili ya ukaribisho huo na upendo huo, na tuzidi kushirikiana hivyo. Sitasema mengi sana, maana najua wengi tumechoshwa na furaha. Kwa majina naitwa Rafael Kaduchi Kareka, karani wa Pastor.
Haleluya ya furaha. Madhabahu jambo. Jambo tena. Jambo ya furaha. Siku ya Sabato. Jambo sana. Jambo sana. Haleluya. Mkutano jambo. Jambo. Jambo tena. Jambo. Wazee jambo. Jambo. Jambo sana. Jambo. Mama jambo. Jambo. Jambo sana. Jambo. Haleluya. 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 Ni shukrani kwake Mwenyezi Mungu kwa utatu, kwa sababu kwa neema zake amefanya siku iko jinsi ilivyo. Haleluya. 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 Tumetamani sana ikae hivi, lakini kumbe Mungu ako na visababu na mambo yake mwenyewe hupanga kwa wakati wake, kwa kadri ya uwezo wake. Haleluya. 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 Mimi ningelipenda kusema tu karibuni tena nyumbani humu, mkuje tu tena vile mko. Haleluya. Kwa sababu tukiwaona hivi tunakaa, yani ndani mwetu tunasikia kama tuko na furaha sana. Kama mimi nimefurahia sana, ni vile tu mimi ni mfupi ningefika huko muone. Haleluya. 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 Kwa hivyo sitaenda kwa mengi sana, lakini ni furaha tu iliyo kuu ambayo Mwenyezi Mungu amepanga siku ya leo. Lakini tangu kuumba kwa nchi na dunia alijua hii siku itakuwa jinsi ilivyo. Haleluya. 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 Karibuni sana nyumbani humo wakati wowote. Majina yangu naitwa Bugala Grace, mama Assembly wa hapa. Mbarikiwe sana. Roho wa Mungu awalinde.
Wote semeni haleluya. Haleluya. Basi ni furaha kuu ambayo Mwenyezi Mungu amepanga kwa siku ya leo tukutane naye. Wote semeni haleluya. Haleluya. Basi na wanasema haleluya ni inakuanga ufunguo ya mbinguni. Kwa hivyo unaposema haleluya kwa wingi kwa wingi, basi unakuwa unafungua ile mlango ya mbinguni. Wote semeni haleluya. Basi mimi nina furaha kwa kuona hao wazee na kuona hizi nyuso. Maana nilikuwa mahali na kule mahali ambapo tulikuwa walisema mtu akiingia ukiwa na bendera kwa mkono ndio unasimamiwa kwa kiti. Sijui huku inakuwa namna hivyo. Wakati unapoona umevaa kanzu kama ile ndio unaheshimiwa. Lakini ukiwa mchungaji na umevaa kanzu kama hii, basi wewe hutambuliki. Sasa sijui pande hii kuko hivyo ama pande hii unatambulika tu mahali popote.
Ona, angalia hapa. Huyu ni kuhani.
Wote semeni haleluya. Basi kuna mtu aliniongelesha hivyo na alikuwa ni mzee kijiji. Na akasema mchungaji, kwa sababu tu ya heshima tunasimama tu akiingia kwa sababu ya heshima, lakini tukienda kwa mambo ingine yeye hana bendera, hafai kusimamiwa. Wote semeni haleluya. Basi nikasema na yote ninashukuru Mungu, maana kama singeingia pale singejua. Na vile Reverend aliposema kwamba kuna watu ambao wamekuja kwa Israeli kama wale ambao sio wazaliwa, lakini wamekuja kuokolewa na Israeli. Kwa hivyo kuna mambo mengine ambayo hatujui na tunastahili tufundishwe. Wote semeni haleluya. Kwa hivyo ndio tumekuja mahali ambapo tunataka kufundishwa ili tujue zaidi. Tunapoona tumekosea, basi mnatuonya, sisi tunakuwa watu wa kusikia.
Wote semeni haleluya. Basi na nikisoma kwa maandiko inasema waliambia Hezekia, hama mchana, watu wakiona ubebe mizigo yako yote ufanye nini? Uende. Basi sisi tumehama mchana, watu wakiwa wanaangalia, tumebeba mizigo yetu tufanye nini? Tukaenda. Wote semeni haleluya. Wote semeni haleluya. Basi ni furaha tu, ni furaha tu kwa yale ambayo imetendeka mahali hapa kwa siku ya leo. Na unajua wakati unapoona mtu ametoka kwa dini nyingine amekuja amejoin nyinyi, sina kwa muwe na furaha. Sababu yule mtu ile imemtoa kule akakuja hapa, haujui. Wote semeni haleluya. Haya, huyu mzee huwa namuona kwa barabara tu, unajua tunapitana tu. Sababu mimi nikimwangalia aidha naona huyu si Mwisraeli, na yeye akiniangalia naona na huyu vile namuonanga amevaa kofia, huyu pia sio Mwisraeli. Wote semeni haleluya. Lakini leo tumejuana, sababu kuanzia sasa na kuendelea tutakuwa tunasalamia. Wote semeni haleluya. Kwa hivyo ni furaha. Kuna watu hapo huwa tunakutana tu, lakini tunaenda tu tukipitana tukipitana, lakini sasa Mungu ametupatanisha na amefanya tumejuana. Sitaki niwachoshe, maana maneno imesemwa mingi, maneno mazuri, na tena tukiingia ndani sana tutaharibu kitu. Mungu ambariki. Kwa majina ni Pastor Isaac Nyaimba. Karibuni sana. Mjisikie mko nyumbani.
Askofu wetu wa Kisumu, makuhani na viongozi wote, mirembe wote. Mirembe tena. Mirembe ya Kristo. Wazee wote mirembe. Ndugu zangu mirembe. Wamama mirembe. Dada zangu mirembe. Mimi nashukuru Mungu wa Israeli sana. Kile tu sisi tunawaomba huku, wazee wenye wako huku ni wazee wafupi, ni wazee wa miaka kidogo. Sasa mtatukopesha wazee wengine kama hawa, muwakubali wakuwa wakitembea huku. Haleluya. Sababu sasa huku mimi ndio mzee. Na ujue huyu mzee amekaa hapa miaka 5. Sasa you can imagine huyu mzee amekaa hapa miaka 5, alianza kukaa hapa kama mzee akiwa namna gani? Na huyu tena ndio mzee. Sasa huyu ndio mzee mwenzangu, sisi ndio meko ya hapa. Sasa vile mnajua na hii ufupi, tutaomba wao wazee kwa ofisi ya makuhani, ofisi ya county, ofisi ya sub county ya mtume wetu, tunawaomba anytime mnakaribishwa hapa. Maana bado hapa kuna assignment na homework mingi ambayo mpaka wapate mtu wa kusaidia. Haleluya. Tumeona hata tukiwa katika hali ya kutubu, watu wanatubu tu na vidole tu hivi, vidole ya mguu tu. Lakini nina imani Mungu alisikia. Amen. So ninaomba wamama wangu mtembee huku mnisaidie, na wazee vijana wangu mtembee huku mtusaidie, na huyu mchungaji na makuhani mtembee huku tena mtusaidie. Haleluya. Kitu iliyofanya mimi niamue kurudi nyumbani, nimewahi kuwa wazimu mwaka moja na tulikuwa watoto watatu kwa boma. Wahubiri wa Nineve ndio wakakuja wakaomba, tukapatikana wote tukarudi kwa boma. Na sisi tulizaliwa kwa kanisa ya Msalaba. Ndio nikaingia kwa Israeli na miaka 10. Kitu ya pili iliyofanya niingie kwa nirudi nyumbani, hii ngozi tumewahi kuwa upele watoto 5 kwa nyumba ile ya kitambo. Maji ya kisima ya Nineve ndio ikatuponya. Na reason ya tatu kubwa ambayo ilifanya nikaamua kurudi nyumbani, nakumbuka nilianza kumwagiwa mafuta na baba John Mweresa nikiwa bado natembea na kinyasa. Wakati hiyo tukiwa tunatoa sadaka shilingi 1 ama shilingi 2. Na kama umetoa shilingi 5 wewe ni sonko. Haleluya. So vitu hizo ndio zimefanya tukiangalia mahali tumefika, tunakumbuka ni yale maombi ya yule mtu ambaye alijitaabisha, akajihangaisha, akatunasua kwa misingi ya ukoo tukiwa wadogo kama tujui kuomba. Basi wakati tumepata fahamu, tukaona ni vyema turudi kwa huyo mtu, tuzidi kupokea baraka zake. Amen. Amen. So sina mengi ya kusema. Vile tu nimewaambia na wahitaji sana pande hii. Wengine tumepewa vipawa ya uinjilisti ya kuvua na kuleta. So ya kulea na kubembeleza ni nyingi. So tunawaomba mtusaidie sana tukiwa na mchungaji na viongozi ambao tuko hapa. Nimekuwa nikihudumu sehemu za Makueni kama chief minister nikiwa ng'ambo ile. Lakini tuliambiwa umevuka mto lakini rudi nyuma. Sasa tumerudi nyuma ili tuokoe nafsi tukiwa kwa boma. Amen. Amen. Mungu wa Israeli awabariki sana. Ninapomalizia, wanapomaliza ukae tu hapo hapo tu. Saa hizi stage ya kwenda Kabiria na kwenda Satellite wamebadilisha sasa, magari inaendea huko. Na ukienda hivi utapotea. Sasa ungoje tukuonyeshe njia. Ukienda huku utapotea. Mr. Resa, ukienda huku utapotea. Mngoje tu wote tutoke hapa Tutawaonyesha vile mtapenya, alafu mwende kama ni Buruburu, kama ni wapi. So wakimaliza ibada nitakuomba tu ukae tu vile umekaa hivyo kwanza. Dakika kidogo tu, alafu tuone tunaenda wapi. Mungu asiele tubariki sote.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.